Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna amereveal about ex-girlfriend wa kwake Liz Kawela na pia about Bebii dem wa Facebook. Na kwenye upande wa Liz Kawela, Oga Obinna ameenda mbele na kudokeza kwamba wakati ambapo walikuwa kidate na yeye approximately 4 months, kuna ambaye alikuwa close na yeye alikuwa akimpenda Liz Kawela, jinsi ambavyo dem wa Facebook alikuwa akipendwa pale. Na Oga Obinna alidokeza kwamba kuna wakati ambapo aliweza kuintroduce Liz katika familia kwake, that is brother za kwake na pia kwa wazazi wake, lakini wakamkataa Liz Kawela kwa sababu hawakufurahishwa na yeye. Na pia akaenda mbele na kusema kwamba wakati ambapo aliweza kuintroduce dem wa Facebook pale katika familia yao, wote walimpenda sana dem wa Facebook na kufurahishwa na yeye kwa sababu the chemistry ambayo Oga Obinna na dem wa Facebook walikuwa nayo ilikuwa beyond measure pale. Na pia wakati ambapo Liz Kawela alikuwa kidate na Oga Obinna, aliweza kudiscuss kwamba alikuwa akilipa rent ya 130 naye Liz Kawela alikuwa akitop up 20 inakuwa 150K. So rumors ambazo zilikuwa zikispeculate kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zilienezwa na blogger Cyprian Nyakundi eti kwamba Liz Kawela ndiye amekuwa akiweka Oga Obinna, yani ni mama Oga Obinna, na akaweza kudiscuss kwamba eti huyu Liz Kawela aliweza kumchukua Oga Obinna na watoto wake wakakuwa wanaishi pale, kitu ambacho kilikuja kubainika kwamba haikuwa kweli kwa sababu Oga Obinna ndiye alikuwa akiprovide pale percentage kubwa ya rent pale ambapo alikuwa akilipa 130 na huyu mwanadada analipa 20K. Na pia huyu blogger alienda mbele na kusema kwamba eti wakati ambapo Liz Kawela waliweza kutengana na Oga Obinna, Oga Obinna alitoroka na gari la Liz Kawela na pia na pesa zake na pia karibu properties za Liz, kitu ambacho kilikuja kubainika kwamba Liz Kawela ni alikuwa akieneza habari za uongo kwa sababu Oga Obinna aliweza kumwacha, na ni kwa sababu Oga Obinna aliona kwamba hakuwa na future na huyu mwanadada. Na kutia kidonda zaidi ni kwamba watoto wa Oga Obinna walienda mbele na pia kukashifu relationship ambazo Oga Obinna amekuwa nazo, na wakaweza kudokeza especially the last one ambapo Oga Obinna alikuwa kidate Liz Kawela, na akasema kwamba hizi relationship ambazo ako nazo zinawaletea stress pale nyumbani, na pia wakaenda mbele na kuweza kumwambia kwamba hawataki anything to do with her. Na pia kuna huyu mtoto mchanga wake Oga Obinna anayefahamika kama Lola alienda mbele na kuweza kusema kwamba the last ex girlfriend ambaye baba yake alikuwa naye, na akaenda mbele na kusema hatomtaja, lakini ilikuja kubainika kwamba ilikuwa Liz Kawela ambaye ati alimzawadi sweta pale, na wakati ambapo walitengana na baba yake alikujia hiyo sweta ambayo alikuwa amempatia, na ni kitu ambacho hakikumfurahisha Lola pale. Na wacha niwakumbushe kidogo, kuna wakati ambapo pia Oga Obinna aliweza kumchukua dem wa Facebook na wakaonekana kwenye video wakiwa pamoja na hawa watoto, na watoto walimpenda sana Demu FB kabisa, jinsi ambavyo walikuwa wakiinteract na pia kubond, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba watoto walikuwa wamemkubali sana dem wa Facebook akuwe kama mama yao. Na mwaka uliopita tuliweza kuona kwamba eti Demu FB walikuwa wakienda place to place wakiwa pamoja na Oga Obinna, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba hawa wawili walikuwa wanaendana, na ndiposa kila mahali walikuwa wakienda pamoja, walikuwa wakipokelewa vyema kabisa. Na wakati ambapo ilikuwa inaonekana kwamba Oga Obinna maybe ako peke yake ama Demu FB ako peke yake, Pata watu walikuwa wakiwauliza fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, yani kila mtu alikuwa akifurahishwa kuwaona pamoja, na walikuwa na matumaini makubwa kwamba eti wangeweza kuoana. Na cha kushangaza ni zaidi kwamba wakati ambapo haya yote yalikuwa akitendeka, Demu FB na Oga Obinna walikuwa wakipiga kazi pamoja, na pia wengi wakaspeculate kwamba wapo pamoja. Na hii wakati ndipo Oga Obinna alikuwa kideti ya Liz Kawela pale, lakini Demu wa Facebook hakuweza kumwaga mtama kwa kuku wengi alizidi ukimya na kuweza kuonyesha kwamba ana respect Oga Obinna na pia anampenda sana, ndiposa akawa anaweka siri ya kwake. Guys, what's your comment about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.